Watu wengi tumekuwa tukimaliza chuo alafu tukienda katika ajira kwenye industry tunaonekana kama vile hatukusoma kabisa, kwa sababu vitu vingi tunaonekana hatujui, hasa katika domain ya information technology, hasa waliojifunza IT, waliojifunza software development au domain yoyote inayohusu ICT, kwamba amemaliza chuo sasa ameenda kwenye ajira, lakini wale ambao wamemwajiri kule wanaona huyu mtu kama vile hakusoma, yani vitu vingi unakuwa vijui, vitu vingi vijui kama hukusoma. Sasa leo naomba nishare na wewe experience au mawazo pia kwamba industry demands, industry inataka nini? Tunasoma sawa, lakini kule unapoenda kufanya kazi wanataka wewe uwe unajua vitu gani. Of course chuoni tunafundishwa vitu vikubwa sana, vikubwa mno, software development, information technology, sijui mambo mengi of course mnajua kuhusu IT, mambo ya networking na nini, mengi ni makubwa sana tunajifunza ya level za juu. Lakini ukija kwenye industry unakutana na vitu vidogo sana ambavyo unavifanyia kazi. Sasa hivi vidogo vidogo hivi ndivyo vinavyotugharimu, tunaonekana hatuvijui na mtu anakuandamaini pale kwamba IT huyu hatufai. Okay? Sasa kipindi wewe upo chuo unasoma au ushamaliza, kuna vitu unatakiwa ujifunze vidogo vidogo ambavyo vitakubeba ukiwa kwenye industry. Alafu baadaye uje ufanye hivyo vikubwa ambavyo umejifunza huko chuoni, kwa sababu ukiingia katika ajira hufanyi mambo makubwa pale ulipoajiriwa tu, mpaka kwanza uanze level za chini, ufanye vitu vidogo vidogo sana kwanza, upige pige hata Windows na nini, uingize ingize data kwenye Excel. Utapewa sana hizo kazi sana, kazi za kuingiza data, data entry kwenye Excel, kuchapa chapa barua na nini, ni IT lakini unafanya kazi ambazo ni za secretary. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye ndo unaanza kazi. Kwa kupitia hivyo vikazi vidogodogo, kadri unavyovimudu basi ndivyo vitakavyokuwezesha wewe kupanda daraja sasa baadaye kuja kufanya hizo kazi ambazo umesomea, hasa kuwa kwenye kitengo ambacho kinahusu fani yako. Lakini kwa kifupi tu, industry ina demand zake za msingi sana ambazo leo tutazizungumzia. Unasoma chuo, unasoma information systems, sijui nini, makozi ya IT hayo mengine magumu magumu, hata majina anashindwa kutamka, sijui business, sijui information systems, unaambiwa kuna kozi nyingine zinaitwa multimedia, sijui and technology, yani makozi magumu magumu. Lakini industry ina mahitajio yake, demands ni mahitajio ya industry. Ni industry ni ndo zile sasa ajira zenyewe, zile sehemu ambazo wewe unaenda kufanya kazi, iwe ni serikalini, iwe ni kampuni binafsi. Unapoajiriwa mara nyingi sana kampuni binafsi au hata serikalini, pale unapoenda kufanya kazi, wao wanataka wewe uwe msaada kwa vijikazi vyao vya pale pale kwanza. Umeona? Tuone. Hiki ni kitu cha kwanza kabisa, kwamba wewe soma utakaposoma unavyovijua wewe, kozi uliochukua bachelor degree of science in multimedia technology, of science in information system, of science in business information system, sijui data science, sijui machine learning, sijui nini, una knowledge kubwa sana yani of course. Lakini kuja kwenye industry kwanza, sidhani kama hiyo machine learning utaiapply pale. Wenyewe wana vitu vyao wanavifanya fanya, wanaandaa ripoti, wanaandaa maproposal yao, wanaandaa exchequer mbalimbali, wanaandaa invoice, hivyo unatumia Excel hivyo. Sasa kwa sababu wewe ni mtu wa IT, unaona utawasaidia kuandaa invoice, kuandaa kuweka formula kwenye Excel kwa ajili ya kutafuta faida ya bidhaa zao walizouza kwa siku na nini, wanataka hivyo vitu kwanza. Sasa wengi tunaonekana hivyo hatuvijui. Kwa hivyo hakikisha unajifunza Excel. Hakikisha unajifunza Excel, experience ipo hivyo. Kwamba wewe umemaliza chuo, unaenda kwenye ajira ya mtu binafsi, ya serikalini, au umeshaajiriwa lakini bado unajiendeleza kielimu. Hakikisha unajua Excel vizuri sana. Unazijua formula, unazijua zile concept za muhimu sana za kwenye Excel ambazo zinasababisha kazi zikafanyika. Hakikisha unajua hizi. Kazi ya kwanza kabisa ya IT manager kwenye taasisi fulani, huyu ndo naambiwa ndo IT tumemwajiri. Kazi ya kwanza kabisa anajua Excel. Otherwise labda kama umeenda moja kwa moja kwenye department inayohusu kitengo chako ulichosomea, moja kwa moja directly umeenda kule, of course utakuwa umepona. Yaani kama mtu umeajiriwa moja kwa moja, umeajiriwa kwenye department ya software development, umeenda moja kwa moja kwenye upande wa software kule, hapo umepona, kwa sababu utaenda kwenye fani yako, utacheza na kodi ambazo wewe umezizoea.
Na hiyo sasa ni ngumu kukutana nayo hali hiyo. Mara nyingi ukiajiriwa unakutana na wakongwe pale. Wewe kwanza utafanya kazi za kawaida. Kuhakikisha unaijua Excel. Yaani jua Excel vizuri sana. Huo ni ushauri ambao mimi nautoa free kabisa, lakini tunasafa eneo hili. La pili, network. Sio networking unayojua wewe kwamba ile ya tuliosoma chuoni. Of course chuoni college tunaposoma network tunasoma mavitu makubwa na magumu magumu. Protocols, sijui unaambiwa layers zile za network, routing hizi, configurations mbalimbali kwenye marouter nini. Of course network ni ngumu kwa sababu network ni programming completely unafanya. Sasa network inayosemea mimi hapa ni ile ya kawaida tu ya kuterminate RJ hiyo, ya kuconfigure IP address kwenye kompyuta zikaweza kupropagate kwenye network. Mtu kompyuta yake haipati network, anakwambia mimi sipati network, wengine wanapata, njoo nisaidie. Yaani vitu hivyo vidogo vidogo tu, kwamba shida inawezekana kawa cable, pengine cable hii imekuwa damaged, yani haifanyi kazi. Kwa hiyo inabidi ile cable uiterminate kwa kutumia RJ, uweke RJ mpya ili yeye apate nini access. Yaani hivi vitu vidogo vidogo hivyo kwenye network. Sio network unayojua wewe ile tuliosoma chuo ile, network ambayo ni fundamental tu ya kawaida. Yaani wewe unajua mtu akikosa network, cha kwanza unaangalia nini? Unaangalia cable, unaangalia port ile kama inaleta data, port ya Ethernet ile ambayo ipo kwenye kompyuta, ile port ile ikiwa inafanya kazi. Unaangalia kompyuta yake kama window ipo updated. Vitu vingi vidogo vidogo unaangalia. Sasa hivyo ndo vinavyotusababisha tuonekane tumesoma lakini hakuna tunachokifanya, kwa sababu mtu anakwambia sipati network kwenye kompyuta, anatumia masaa mawili na unawezekana usifanikiwe. Mwisho wa siku anakuchoka, anaona huyu mtu ana issue. Kompyuta nyingi zinaonekana zina shida mpaka aje mtu mwingine akusaidia, afu ni mambo madogo tu. Umeona? Kwa hivyo kweli wewe unasoma vitu vikubwa chuoni, umechukua kozi kubwa sana ya IT, bachelor of nini sijui kwenye IT huko. Lakini ukija kwenye industry watu wanakwambia mimi kompyuta yangu haipati network, nisaidie. Unamsaidiaje? Inabidi uangalie, we cable yako hii ya Ethernet imekuwa malfunction. Ngoja ni terminate. Unajua kuterminate sasa? Unajua kuterminate ile cable ya Ethernet ikaleta data, kuzipanga zile rangi zile, kuzipanga zile rangi, sijui dot orange orange, dot green blue, uzipange mtu apate network. Hivyo vitu ndio vinatakiwa kwenye industry. Hivyo kwanza, hiyo fani yako weka pembeni hiyo. Hiyo fani uliosomea weka pembeni. Hivi. Kwa hiyo unatakiwa uonyeshe wewe ufanisi wa hali ya juu sana katika hivi vitu vidogo vidogo. Kompyuta hazina network, unachukua cable na terminate cable za kutosha sana, unaziconnect zile kompyuta. Una install antivirus, unaziscan kompyuta, unazi update. Unapiga windows zile ambazo unaona zimeshindikana, unapiga window, unaweka window nyingine, unaziweka software. Wale user wa kawaida, wale employee, wale wafanyakazi wa kawaida, kwao hivyo ni vitu vikubwa sana ukivifanya. Wanaona wewe ni IT kweli kweli, lakini kwako inakuwa ni vitu vidogo sana. Kwa cha kwanza kabisa ni Excel, cha pili ni network. Network sio ile unajua wewe ile ya Cisco, ile ya Cisco ni enterprise, ni network ya kawaida ya kutroubleshoot vitu vidogo vidogo. Mtu anakuambia naomba uniletee network kwenye ofisi yangu, sina network. Unatakiwa umpigie LAN pale, LAN ndogo tu ya kumpelekea cable moja tu na face plate moja tu, labda na kiswitch kimoja tu, hata cha poti 4. Hata hivyo tu, uwe na uwezo wa kufanya hata hivyo tu, kwamba mtu ofisi imejengwa mpya, chumba kimoja, labda hiyo ofisi ni chumba tu cha mapokezi, imepelekwa kompyuta pale, inatakiwa ipelekewe network au internet. Wewe mtu wa IT unatakiwa upeleke cable pale yenye internet. Tena ikiwa cable hiyo imeenda katika hali ya usalama, so unaipitisha pitisha tu ovyo ovyo, inatakiwa iende ikiwa kwenye trunk, iende kwenye face plate iwekwe pale. Watu wanataka hivyo vitu vionekane kweli IT tunaye anatusaidia. Cha tatu ni computer maintenance. Hii ndo muhimu sana. Kwamba computer maintenance ni kwamba mimi nawasha kompyuta leo imenigomea. Mimi ni mfanyakazi wa kawaida, sina elimu na kompyuta. Namuita IT, IT yeye kompyuta haiwaki. Wewe kama IT ukifika pale kompyuta haiwaki, unaangalia huyu amechomeka cable za power, kwa nini haiwaki? Inaleta message gani? Inasema window imecorrupt. Kama window imecorrupt, natakiwa nipige window, lakini data zitapotea, zitafutika. Inatakiwa nifanye data backup. Una backup vipi data na kompyuta haiwaki? Unazihamishaje?
Unaitoa hard disk unaiweka kwenye kompyuta nyingine. Hard disk unaweza ukaitoa kwenye kompyuta hii ukaweka kwenye kompyuta nyingine, ukafanya backup, ukairejesha huku ukapiga window. Yaani vile vitu hivyo vinaitwa hivyo maintenance hizo. Umeona eh? Maintenance ina involve pia software. Kuna maintenance ambayo ni hard na soft. Hard ndo kama hizo. Kufungua kompyuta yenyewe, kuipuliza vumbi. Kompyuta nyingi za maofisini zimejaa vumbi. Afu IT yupo pale unaambiwa. Inakuwaje IT yupo na kompyuta zina vumbi kama zote? Kwa hiyo IT ndo ana kazi hiyo ya kupuliza zile kompyuta vumbi, kuzi thermal compound. Kuzi thermal compound. Kompyuta ina cooling system zake na vilainishi vyake. Unaviweka vile vilainishi mule. Alafu inarudi kwenye operation ikiwa na speed nzuri. Kuna kesi moja nilikutana nayo, kompyuta ina RAM kubwa, ina RAM karibia 16. Kompyuta ni Core i7. Kompyuta ni Core i7 alafu ni 64 bit. Ina RAM 16. Alafu kompyuta hiyo kuwaka tu inachukua nusu saa. Kufungua tu folder inachukua lisaa zima. Maana hiyo kompyuta imeingiliwa na virus. Alafu unaambiwa hapa kuna IT yupo, of course unaona. Kumbe yule IT inatakiwa ile kompyuta hii aiprogram upya, ipige window, afanye backup, aweke software up to date. Kwa hiyo industry haitaki knowledge yako uliosoma chuo kwanza. Haya mambo madogo madogo umeyaweza kwanza. Maintenance za kompyuta ndogo ndogo, ndogo ndogo, achana na zile za kucheza sasa na labda na kuchomelea hizi hardware, motherboard ya hizo zinakuwa ni kazi kubwa sana. Matatizo mengi kwenye taasisi ni matatizo ya kusolvika ya kawaida tu, kwa sababu kompyuta za kwenye taasisi tuna imani ni mpya zote. Umeona? Na zinaponunuliwa haziguswi tena kwa sababu hamna mwenye knowledge za kuzigusa gusa, labda mtu wa IT. Kwa hiyo wewe kazi yako kuzifanyia routing zile kompyuta za kwenye taasisi. Tuna imani ni mpya. Tuna imani hiyo na tuna imani zimenunuliwa zikiwa na spidi. Hamna kampuni inayonunua kompyuta mbovu. Kila kampuni inataka faida, inanunua kompyuta zenye uwezo. Isipokuwa kadri zinavyotumika zina experience vitu vingi. Maera ambayo wewe unayafanya fanya kwenye kompyuta ambayo unatumia kompyuta, zile errors kompyuta inavumilia vyote. Unapozimazima ovyo kompyuta unazima ukutani, baada ya kuizima kwa utaratibu, kompyuta inavumilia zote. Kuna siku sasa kompyuta yenyewe sasa ina experience crash za kutosha, imevumilia vya kutosha. Kwa hiyo sasa wewe kama mtu wa IT unatakiwa unajua computer maintenance. Kompyuta imegoma kuwaka, unafanyaje? Umeona eh? Another thing is softwares. Utakuwa unajua software. Sio kutengeneza software. Computer kuna computer hardware, kuna computer software. Computer ina part mbili. Hardware and nini? And software. Kwenye hardware huo unajua RAM ni kitu gani. Na hiyo RAM sio kuijua tu kwa theory kwamba nimeiona darasani kwenye picha. Huo una uwezo wa kuitoa na kuiweka mpya kwenye kompyuta hiyo RAM ikifa. Ndio maana ya kufundishwa RAM. Kompyuta ina RAM ndogo, iongezee iwe na uwezo mkubwa zaidi, maana speed ya kompyuta ni RAM pia. Sasa unaambiwa kompyuta hii speed yake ndogo jamani, IT tunayo, tusaidie. Wewe unatakiwa washauri nunueni RAM tuweke iwe na speed. Lazima ujue RAM. RAM ipo kwenye upande gani? Hardware. Kompyuta imekufa hard disk, unatoa unaweka nyingine. Kompyuta imekufa power supply, unatoa unaweka nyingine. Kompyuta imeungua motherboard, unabadilisha nyingine. Hiyo ni kazi ya mtu wa IT. Kwa IT inatakiwa ajue hardware ndio hizo. Kwenye software sasa zimegawanyika katika part mbili softwares. Software kuna system software, kuna application software. Zote anatakiwa zijue. IT huyo ameenda kwenye industry, atakuwa ajue software, si kwa theory, practically awe anafanya installation ya hizo softwares. Kwa nini? Kwa sababu ndizo zinazotumika kwenye taasisi hiyo. Kwa hivyo tukisema sasa tunataka tuwekee software ya kuandika barua, ya kufanya analysis, maana kuandika barua ni Microsoft Word, kufanya analysis ni Microsoft Excel. Maana wewe utakuwa unajua hiyo software ni software ipi, nikaitafute, inaitwa Microsoft Office. Hiyo Microsoft Office ipi? Kuna 2017, 2010, wewe unajua na zinauzwa. Utafanyaje ili upate hata ile key ya kuzugia? IT anakuwa vyote hivyo. Kwa hiyo kwenye upande wa software, system software ndo Windows zenyewe ambazo unapiga window, unaita unapiga window, uwe na sababu ya kupiga mashine window kwamba mashine hii imeshindikana, inapigwa window. Na window ukipiga ufanye data backup, zisipotee data za watu. Yaani upige window lakini Mtumiaji wa kompyuta akija asi experience chochote, yeye aone tu kwamba kuna kompyuta imebadilika, imekuwa na speed, lakini data zake zipo vile vile. Hiyo ni computer softwares kwenye upande wa OS. OS maana yake ni operating systems. Window kwa lugha ambayo tumezoea ya kienyeji inaitwa Window, ndio hiyo, lakini ile ni Microsoft Windows. Umeona eh? Awe anajua mtu wa IT, lakini kwa uchache wake awe anajua na operating system nyingine zitamsaidia, Linux, Ubuntu hizo na nyinginezo zitamsaidia. Sasa hiyo ilikuwa ni system software. Application software ni applications kama zinavyojieleza, zina apply kwenye particular task, ndio application software. System software inawezesha kompyuta kuoperate, kuboot, umeona? Haiboot mpaka kuwe na hiyo. Application software inawezesha wewe kufanya task unayotaka wewe. Ipi? Nataka ni print Microsoft Word. Nataka nitengeneze kipeperushi Microsoft Publisher. Nataka nitume email Microsoft Outlook. Nataka ni play nyimbo yangu, nyimbo ya dini nimedownload VLC Media Player. Nataka niingie kwenye internet browser Mozilla au Google Chrome. Na sasa IT anataka zijue hizo. Si kujua kwa theory, kuzifanyia installation na uninstallation. Okay? Kwa hivyo sasa field ya mwisho ni data entry. Kwenye taasisi tunapokuwa tunaingia, japo sio field ya mtu IT, hahusiki na data entry. Data entry ni kazi ya yule ambaye yupo kwenye hiyo sehemu. Yaani kama mtu yupo reception au mhasibu ana data labda za wateja 200 anatakiwa ziingize kwenye system, yeye kama mhasibu anatakiwa aingize yeye kama mhasibu, na alilazimika yeye ajue kompyuta, hata short course asome, ajue afanye kazi zake mwenyewe za kiuhasibu, asichukue kazi zake akampa mtu wa IT ndo awe data entry wake. Sio mtu wa data entry. Ila sometime kwenye taasisi kuna ile tunaita taasisi inakuwa na mila zake za kusaidiana kazi. Yaani kila taasisi ina mila zake, tradition sawa, kwamba huyu kweli mhasibu na hii kweli ni kazi yake. Data entry, kuingiza data fulani ni kazi yake, lakini hii kazi imemzidia, wateja ni wengi, na sisi dhumuni letu ni moja, biashara yetu tunaifanya ni moja, tuwe na umoja, tumsaidie hii kazi aimalize, tusimwachie peke yake. Kwa hiyo na wewe mtu wa IT unaingia kwenye kazi ambayo ni ya mtu wa uhasibu kule, unaifanya, unamsupport kwa kuingiza data kwa wepesi, kwa sababu tuna imani mtu wa IT atakavyoingiza data ni tofauti na mtu ambaye sio IT. IT yupo faster kwenye uingizaji wa taarifa na taarifa zitaenda kwa usahihi sana. Mtu ambaye sio IT of course atakuwa anachanganya tarehe, anaandika huku ameanza mwaka, tarehe nyingine kule ameanza mwezi, jina ameanza kwa herufi kubwa, jina jingine kwa herufi ndogo. Lakini mtu wa IT anazijua data entry vizuri sana hizo, kwamba ata structure vizuri, kama ni Excel ataiandaa template, watu watakuwa wanaingiza data katika yale ambazo zimekuwa validated, zinaingia zikiwa clear. Kwa hiyo ni kweli kwamba data entry sio field ya IT, ni field ya yule ambaye atakuwa ifanye kazi kwenye domain yake kwa kuingiza data zake huko zinazomhusu. Lakini sometime traditional ya kampuni inamhitajia IT aingie kwenye domain ambayo sio ya kwake sometime. Kwa hiyo atakuwa na yenyewe ajue vizuri aweze kutoa support. Okay, nadhani hivi ndio vitu vya msingi kwa wewe ili uweze ku meet demand ya industry. Soma utakavyosoma, chukua course utakayochukua, lakini wewe unajua Excel, network, computer maintenance, computer hardware and software na data entry. Uwe unajua hivi vitu. Otherwise kweli utakuwa unajua wewe software development, unajua kutengeneza Android application, unajua kutengeneza website, lakini kwenye kampuni hawatengenezi website, hawana mpango huo, hawana mpango wa kutengeneza Android, wenyewe washazoea kazi zao manyo manyo hivyo hivyo, wala hawataki kubadilika. Tena ukiwakuta vichwa vigumu ndo hawataki kabisa mifumo, inaona anapotezea muda. Itabidi wewe unatumia hivi vitu ili uendelee kubaki katika hiyo kampuni, kwenye hiyo taasisi, uendelee kupata riziki zako. Okay. So hiyo ilikuwa nimeshare knowledge na wewe. Ni vipi sasa sisi tuweze ku meet demand ya nini? Ya market. Demand ya market, yani demand ya market ndio hiyo hiyo naweza kusema. Hiyo hiyo ajira, hiyo hiyo industry, hiyo hiyo, kutokana na kozi tunazozisoma chuo, hasa katika field nilizozungumzia mimi ni information technology. Tunavyovisoma ni vikubwa, tunaenda kuvikuta kwenye taasisi ni vidogo sana.
Sasa hivyo vidogo ndio vinavyotusababisha sisi tuonekana hatujui, kwa sababu chuoni sometimes unaweza usifundishe hivi vitu. Yaani hamna chuo kinachofundisha Excel. Wewe unaingia mwaka wa kwanza unakutana na hesabu, sijui nini, communication skills, au huwezi kukuta somo linaitwa Excel. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unavisoma part time, YouTube ingia, jifunze zaidi, analysis hizo nani. Mungu akijalia ukapata knowledge ya Excel huko kwa chuo, basi unakuwa umepata jambo jema sana litakusaidia kwenye industry. Kwa hapa kuna design na reality. Design ni vile unavyoandaliwa chuoni, reality ni maisha mtaani, maisha ya ajira ya kazini. Ni vitu ambavyo ni independent. Tofauti. Tofauti kabisa. Kwa huku unakuja kukutana na maisha mengine kabisa. Ila sometime ikitokea uta apply knowledge uliyosoma chuoni kwenye situations za kampuni. Kwa sababu wewe ukienda pale utengeneze application peke yako, unaweza katika kampuni katengeneza wewe ukawa kama system administrator na nini. Kwa hivyo tusijipe matumaini sana kwamba mimi ni system developer, umeajiriwa afu ndio utengeneze system. Utatengeneza ndogo sana ya pale pale, lakini zile za kimkakati zile kubwa ambazo zipo katika level ya headquarter ya kampuni hiyo hutatengeneza wewe as well, kwa sababu ina requirements za kutosha na inahitajia constraint ambazo ni ngumu sana. Kwa hiyo mara nyingi kampuni ndio itafanya hiyo kazi. Sio wewe mtu mmoja. Wewe mtu mmoja utafanya ya eneo hilo ambalo wewe upo. Kwa kazi za hapo hapo utaitengeneza hiyo system. Lakini sio system ikatumika kwenye taasisi hiyo kwa wewe branch zote nchi nzima, hiyo huwezi kuifanya wewe, of course watafanya wengine. Wewe utakuwa kama system administrator, utakabidhiwa sasa uisimamie. Hiyo utafanya. Hiyo administrator utaifanya. Kumbe kitachokubeba ni nini? Hivi vitu vitano. Okay?